If you listen to that clip closely, you'll hear that boy abusing the policeman. Koma mamako.
Huyo mtu alienda kwa Citizen TV akasema ati oh, huyu kijana alishutiwa na huyu polisi kwa sababu alimtukana. Hey, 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 what kind of a parent are you? Are you coming to justify on national television lies and propaganda that mtoto hata kama ametukutukana, does he qualify to be shot?
Shot dead.
Honestly, hata mtoto wangu akinijibu vile siku anataka nijibu, nichukue bunduki nimuue?
Hapana.
Can we sober up? Can we be careful with what we are saying in this country, because we are continuously eroding the trust we have had with government spokespersons and government representation? And such a person coming on television live to talk about mtoto ati alimtukana, hiyo ni kututukana sisi kama Wakenya, kutukana hawa wazazi na kutukana hata vijana ambao tayari wamekasirika.
Tumeona serikali inajaribu kuficha ukweli, na wanajaribu kuficha ukweli hata kupitia IPOA. IPOA tunaona ni kama mumepoa. Lazima mujitokeze tuone mkifanya kazi vile inavyostahili. Kama sio hivyo, sasa sisi Wakenya tujue tuko peke yetu, tujue hatuna hiyo tume la IPOA, ndivyo tuweze kujitafutia haki yetu.
So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I'm very particularly very upset with that.
Every time I said that police are justified to use firearms. When we had the demonstrations on 25th, the police were in a very awkward position because there was a lot of mobilization on social media, which you can't blame anybody for. What I'm saying is that it's important that we don't mix issues. I've just told Senator that that boy who was shot, who was carrying masks, Boniface Kariuki, it was a very simple exchange.
Boniface Kariuki.
The boy, if you listen to that clip closely, you'll hear that boy abusing the policeman, Koma mamako. But you see, that is not something that should make you, you are an officer. You must have restraint. And shot him with a rubber bullet. And you can see what it has cost the image of the police so far.
My question to you will be one. Huh?
Yes.
What do you make of a statement when the former police spokesperson says that Boniface alimtukana afisa wa polisi ndio akamshoot? What do you make of that statement?
Oh, niliona clip huyu mtu anasema anatetea serikali akisema akisema
Actually, tumetoka DCI sahi. DCI amesema he doesn't speak for us.
Yeah, huyo sijui anatetea sijui kwanza alipewa kazi na nani ya kutetea serikali, because in the official records he is not the government spokesperson. He is not the government spokesperson. Huyo mtu alienda kwa Citizen TV akasema ati oh, huyu kijana alishutiwa na huyu polisi kwa sababu alimtukana. Hey, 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 what kind of a parent are you? Are you coming to justify on national television lies and propaganda that mtoto hata kama ametukutukana, does he qualify to be shot?
Dead.
Honestly, hata mtoto wangu akinijibu vile siku anataka nijibu, nichukue bunduki nimuue?
Hapana.
Can we sober up? Can we be careful with what we are saying in this country, because we are continuously eroding the trust we have had with government spokespersons and government representation? And such a person coming on television live to talk about mtoto ati alimtukana, hiyo ni kututukana sisi kama Wakenya, kutukana hawa wazazi na kutukana hata vijana ambao tayari wamekasirika. And I want to call him out to stop spreading propaganda, to stop spreading lies. If you want to be relevant, man, look for the right platforms to be relevant, but not using a very sensitive case like this one of a fatally shot young man to justify your case. Hata kama huyo polisi alitukanwa, kwani ni yeye wa kwanza kutukanwa? Unataka kuniambia huyo askari hii ni mara yake ya kwanza kutukanwa? Sasa tukubalie askari yoyote akitukanwa kwa street anachukua bunduki anatuua?
Anatuua. Hapana.
Hapana, hiyo haiwezekani, haiwezekani.
Siku ya leo ni siku ya huzuni sana kwa sababu tumeweza kushuhudia na kusikia ya kwamba Boniface hayuko na sisi tena. Na kile kitu ambacho kinaumiza sana vijana ni kuona ya kwamba hii serikali ni kana kwamba haijali maisha ya vijana. Kama vile CS Murkomen alisema ya kwamba yeyote akihudhuria katika station apigwe risasi ya uawe. Tungetaka kumuona CS Ajitokeze tena na atuambie kama anadhamini maisha ya vijana. Tunajua pia kuna vijana ambao wamepotea. Wazazi hawajui vijana wao wako wapi. Yule kijana anaitwa Kenyagia alipotea. Hadi wa leo hajapatikana. Wale 15 walipotea tarehe 25 hatujui walipo. Kwa hivyo tungeambia serikali hii yetu iweze kuja wazi na iweze kusema, je, vijana wana haki kuwa Wakenya? Na kama vijana wa Kenya hawana haki kuwa Wakenya, watuambie, kwa sababu hii jambo lina uchungu sana na ni jambo la huzuni sana. Tunalikemea na tunasema pole kwa familia, na tutaungana na wao tuhakikishe hili jambo limeweza kutimia. Ya mwisho, tumeona serikali inajaribu kuficha ukweli, na wanajaribu kuficha ukweli hata kupitia IPOA. IPOA tunaona ni kama mumepoa. Lazima mujitokeze tuone mkifanya kazi vile inavyostahili. Kama sio hivyo, sasa sisi Wakenya tujue tuko peke yetu, tujue hatuna hiyo tume la IPOA, ndivyo tuweze kujitafutia haki yetu. Nanyi polisi, muwe wanadamu, muwe Wakenya. Unawezaje piga risasi mtu ambaye hana silaha, mtu ambaye ameinua mikono, mtu ambaye amebeba mask, mtu ambaye hata ameanza kuenda, ana amani, unampiga risasi? Badala ya muende mkapige risasi wezi, bandits, wale wanasumbua watu hii Kenya. Kwa hivyo polisi, tunawaomba hata nyinyi mjue ya kwamba siasa itakuja na iende, hii serikali itakuja na iende, lakini nyinyi mtabaki kuwa Wakenya. Nyinyi ni ndugu zetu, nyinyi ni baba zetu wengine wenu. Kwa hivyo msisahau kitu ya kwanza, mudhamini maisha ya wanadamu na maisha ya Wakenya. Asante.
Unajua jana nilipata simu kutoka kwa marafiki zangu, student leaders wa nchi fulani ambao ni marafiki zetu. Huyo kiongozi wa vijana aliniuliza, yani Kenya, kijana akisoma akimaliza akose kazi, anachukua side hustle, anauza masks.
Yes. Masks. Yes.
Instead of the government encouraging that young man to sell masks, to fend for himself, kwa sababu huyu kijana kama angekuwa anauza mask, angekuwa anapiga watu geta ama anaiba kuku za wenyewe.
Yes.
Yani ananiuliza hiyo Kenya yenyu, yani mnadhulumu huyu mtoto kwa kumnyima kazi, alafu mnamdhulumu hata hana biashara ya kufanya ya serikali. Yeye mwenyewe anajishughulisha mpaka anapata side hustle. Alafu instead of serikali imsaidie hiyo side hustle, yani inamuua akifanya hiyo side hustle. Unajua hao wanasema ati Boniface ati alitukana askari. Mnajiuliza kwa nini labda alimtukana, kama alimtukana because hatukuwa hapo. Labda kijana alikuwa na njaa. Labda kijana alikuwa ameteseka, amekimbizwa ya kutosha mpaka amekuwa frustrated. And we know we are human. But we cannot justify killing a young boy who is just selling masks. Ajitafutie. Ametoka Kangema, amekuja hapa Nairobi, ameacha baba Kangema, mama Kangema, amejileta 22-year-old. In fact, we should be congratulating such kids.
Yes, sure. Yes.
Such young men who have decided to work hard.
Yes.
Sasa huyu alikuwa ananiambia kwa nchi yao wako na shida ya kutoa watoto kwa manyumba waende wakafanye kazi. Yaani wao wana struggle watoto watoke kwa manyumba waende wafanye kazi, na kazi ipo, lakini hapa sisi wale wamejitokeza side hustle ndio tunaua.
Tunawaua.
Sasa hii ni serikali ya aina gani?
Hii ni serikali ambayo jielewi.
In fact, mkiona hao MPs wote wenye wanasema ati walioleka kwa broad based government, hiyo nasemanga ni blood based government. Muambie waache kutubeba vile wanatubeba. Kama wako serious and they surely feel that they are in the right government, they should impeach Murkomen first.
Yes.
Murkomen should be impeached.
Yes.
You cannot be trusted with the people's life if you are going to a police station, kuchocha police stations, police officers ati wa shoot to kill.
Immediate
What kind of what kind of a minister are you?
After they have already shot.
He should be impeached yesterday. So endeni kule bunge mwaulize wabunge kwa nini hawajatoa Murkomen na waandike motion tumtoe mara that haraka sana. Yeah, because we cannot allow anybody to be as careless as that. Nimeona leo ana struggle struggle. Oh, sikusema hii. Oh, nilikuwa na because anajua alimess. You cannot tell policemen that anybody who approaches a police station.
Can shoot.
In fact, that's very worrying. Do you want to tell me that when a small girl is raped, should not come to a police station? Are you wanting to tell me that kijana akidungwa kisu, akienda jioni kazi, haezi kuja kwa police station kuripoti ya kwamba amedhulumiwa? What kind of a country is this?
So we are not going to allow Murkomen to go that route. We are not going to allow you, Murkomen. No, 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 no. Hata kama ni pesa imekuwa nyingi na power imekuwa nyingi, kijana, tuliza boli. Hatutakuruhusu. I'm very particularly very upset with that.
You lied under oath on the floor of the Senate. So why should the Kenyans believe you anymore when it comes to matters criminal investigation? Mbona Wakenya waamini?
About I lied under oath. It is good that I have an opportunity to explain that. That when I appeared before the Senate, I swore while holding the Holy Quran. And I said that whatever I will say before the Senate shall be the truth, the whole truth, and nothing but the truth. Whatever I said, some people who did not mean well for the DCI interpreted what I said. And for those who were following the proceedings, I was sharing with the senators the timings when the suspect was brought to the police station, when he was booked, and when the officers went to the Mbagathi mortuary. What I was reading verbatim from the records in the digital OB. It's not what the DCI was saying. So some people thought it was the DCI who was saying that. No, I was explaining to Kenyans what I was reading from the digital OB, explaining verbatim. Tumeelewana, my friend? Ah, asanteni sana. Yepi.
Kama swali ambalo linahusiana na Boniface, kama polisi alishindwa kujidhibiti, alitukanwa, alafu je, ni kitu ambacho
Okay. Well, you cited Charles Owino. Charles Owino is not the spokesperson of the National Police Service. So he cannot speak on behalf of the Inspector General of the National Police Service. So what he said were his own personal views, and we should treat it as such. Well, he's still in hospital, and it's only the doctors who can confirm his medical status. Thank you. Okay, asanteni sana.
Serikali sasa ikijitetea kwamba takriban watu 400 wamekamatwa kufuatia maandamano ya siku ya Jumatano yaliyoshuhudia taifa likipoteza takriban watu 19. Kinachosubiriwa sasa ni kuona iwapo yeyote aliyehusika na maandamano hayo, ikiwa ni mwanasiasa, atakamatwa na kufikishwa mahakamani. Nikiripotia Mo Radio kutoka katika idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, barabara ya Kiambu Road, jiji kuu la Nairobi. Jina langu ni Ronny Reagan.